Mtazamaji wa Kaskazinimix, karibu sana kwenye News and Updates. Jina langu ni Eve Christopher. Sasa kuna kitu ambacho watu kwenye maisha ya kawaida tunaona sasa hivi watu wakiingia kwenye ndoa inakuwa kama hawadumu kwenye ndoa zao. Sijui sababu ni nini, labda kwa sababu utandawazi umezidi kukua, ni hivyo mambo yamekuwa mengi. Lakini sasa hivi ndoa nyingi, watu wakifunga ndoa, labda pengine ndoa inatumia gharama kubwa au ndogo, ndoa zinakuwa hazidumu kabisa. Yaani watu wanakaa hata miezi miwili, mwaka mmoja, hivyo ndoa zinavunjika. So kitu ambacho leo kupitia Instagram mchekeshaji maarufu Tanzania anayefahamika kama Masanja Mkandamizaji, tunakumbuka enzi hizo ilikuwa ukimiss comedy zake anasema unaweza usilale kabisa, lakini leo kupitia mtandao wake wa Instagram kuna kitu amekiandika kutokana na kwamba anasherehekea miaka miwili ya ndoa yake yeye pamoja na mke wake. Haya hapa ndio aliyoyaandika kupitia mtandao wake wa Instagram. 2 years o'clock. God is real good to us. Asante sana msukuma wangu, nikitoka Nairobi naenda kumuuliza askofu kama tunaweza kuoana tena. Maisha matamu kama tumeonana jana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza na wenzangu wote waliofikisha 2 years na wenye mwaka mmoja na wenye mwezi pia. Wewe kijana unapanga kuoa ama kuolewa, na kutakia kila laheri katika uchaguzi wa nani umuoe, na kumbuka kumshirikisha Mungu pia. Pia usitake kuoa msichana mwenye muonekano, oa. Jamani, Masanja huyu.
Action.
Ukitaka kuchagulia mke Mlimani City utafeli, kwa maana wote utatamani uwaoe, maana wanajikokigi hatari. Muoe huyo huyo uliyemuahidi. Usimpimanishe uliyemuahidi na unaowaona kwenye sherehe wamejipodoa. Ukumbuke kuna muda makeup zinatoka usoni, wanabaki real. Sasa dada yangu, shauri wangu kwako, usijilazimishe ndoa kwa asiyekupenda, utajuta milele. Hutakuwa na furaha na hutaonekana mrembo tena, na utazeeka kabla ya siku zako. Imagine pale unapokutana na mtu usiyempenda alafu wakwambie ukae naye kwa nusu saa, utakavyopata shida. Sasa uwe na limtu linakununia nunia bila sababu for life hui ina huu. Haya, akaendelea kwa kusema kama akasema kuna maelfu ya magood boy wanahitaji. Akaendelea kusema kwamba kuna maelfu ya magood boy wanahitaji wake. Ukiona huyo kabla hujamuoa anajinunisha nunisha, jua ana mambo mengi huyo, mwachie visani wenzake, wewe utapata saizi yako. Mke au mume awe mshikaji wako. Achana na story za ndoa, pingu za maisha, hamna pingu, ndoa ni bata la life. Acha kufundishwa na waliofeli wasio kwenye ndoa, na kama kuna kwa maana kuna nadharia na vitendo. Tag mwanandoa mtarajiwa achukue kaushauri hata kamoja. Akaandika hashtag king of hashtag, akaandika hashtag street pastor. So wewe ambaye hujaoa nadhani ujumbe umeupata, na wewe ambaye hujaolewa ujumbe umeupata. Wenzetu wamefikisha 2 years kwenye ndoa yao na tunawaombea miaka mingi mbele zaidi, kwa sababu siku hizi bwana shetani anafanya kazi yake. Asante sana, naendelea kubaki na sisi kwa ajili ya kupata updates. Usisahau kusubscribe na usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina langu ni Eve Christopher.